Wale wapinzani yangu ambao wangetaka mimi nisiendelee safari yangu hii mbele, walifika pahali wakanipatia vikwazo. Unapata mtu rafiki yako ni mjumbe mwenzako, anakuambia wewe Didmus, ndio nikuunge mkono ukuwe gavana ya Bungoma, nataka ununulie gari, nataka unipatie shilingi sijui milioni 20, sijui milioni 15. Mimi nikaambia huyo mtu, wewe pia unatafuta kura, wewe pia ulipigiwa kura, na saa hii kila mtu ako msituni anatafuta kura. Wewe unatafuta kurudi, kama ni MCA pia unatafuta kurudi, ama unatafuta tena upigiwe kura na wale wananchi. Sasa mimi ile pesa niko naye, wacha nisaidie mwananchi ule wa kawaida kama wamama wa hapa Kitale. Nyinyi mnaona hiyo watu, niende nipige magoti kwao niwaambie nisaidie, ama nipige magoti mbele yenu? Nipige magoti mbele yenu? Nyinyi ndio wadosi wenye kuchagua ama ni wao? Nyinyi ndio wenye kuchagua, sio wao. Saa hii kila mtu kura, tumebaki na miaka 2 turudi kwa uchaguzi ya kuchagua viongozi, na hakuna kiongozi ambaye alipita zamani. Kila kiongozi, ukuwe mjumbe, ukuwe MCA, ukuwe senator, ukuwe mama county, wale ambao tulichaguliwa sisi wote saa hii tunarudi msituni kutafuta kura. Sasa wewe pia safari yako ya kutafuta kura ni mrefu. Alafu pia unataka kusema ati oh, sijui uende sijui ufanye nani. Mimi wacha nitembee na wananchi. Nyinyi wamama munifunge kwa leso. Na hao watu msikuwe na wasiwasi na wao. Mara ya kwanza walitafuta, kuna rafiki yangu mwingine kutoka huko Bumula. Wakamkula pesa, wakamkula pesa, ikaisha. Wakahama, wakaenda kwa mwingine huwa anaokota takataka hapa town. Wakahama, wakakula yeye pesa, imekwisha. Wakakuja wakaninusa nusa, wakanusa, wakachukua kidogo, sio mingi, kidogo tu, kidogo, nikawaonea 18. Nikaona hawa watu ni kama wakora hawa watu hao. Wakati niliwaonea 18, wakahama. Wakahama wakaenda, sasa wamepata jamaa mwingine amekuja hapo mgeni, wamemzingira. Msikuwe na wasiwasi, kwa miezi 6 watakuwa wamemnyonya imeisha na watapotea. Na watarudi kwangu tena kusonga mbele. Sio namna hiyo? Kwani hii kura, wacha tu niwaulize hii kura. Na kama nimefanya makosa mnirekebishe. Wacha niwaambie hii kura. Hii kura huwa inapigwa na wananchi ama huwa inapigwa na viongozi? Na nyinyi ndio wananchi wale ya kupiga kura. Nyinyi ndio wenye kuchagua.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.